Kwa hiyo vijana, hii ndani yako kuwe na thamani, inabidi aweko Mungu. Amen, amen, amen. Upuuzi wote vijana ambao wanafanya, anasema ili ni sasa narudi tu nyuma, hamna ujanja wowote. Ujanja uko kwa Yesu. Mwambie jirani yako ujanja uko kwa Yesu. Mwambie ujanja uko kwa Yesu. Mwambie ujanja uko kwa Yesu. Nikwambie jambo kabla mtumishi wa Mungu hajapanda, nikwambie jambo nikufungue masikio. Ipo hivi, shetani akigundua ndani ya mtu kipo kitu, anaanza kufanya vita na hicho kitu. Yoyote anayemwona kijana haeleweki, usizanie haeleweki kwamba huyu kwamba ni wahovyo tu alitakiwa awe hivyo. No, hapana, analo jambo la kutenda katika hii dunia. Kijana yoyote anayemwona hafai leo, ameandaliwa kesho yake inayong'aa katika jina la Yesu. Kesho yake inang'aa katika jina la Yesu. Ndio maana mimi nikikutana na mvuta bangi naambia twende bwana, hamna shida, gonga la tano, tunasonga mbele. Najua huyu ni mtu aliyekusudiwa na Bwana kwa habari ya siku chache zijazo. Aliko jambo litakalokwama juu ya maisha yako kijana, umekuja ueleweki, ulikuja kama kopo, unatoka ukiwa umejaa vitu vya kutosha ndani ya hema hii katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nikiwa namtumikia Bwana najisikia raha ya ajabu, kwa sababu najua Mungu alikonitoa. Najua Mungu alikonitoa, na safari ambayo anayenipa nitaitimiza na nitafika vile vile katika jina la Yesu. Haleluya.